Ruto.
Huduma za afya katika kaunti ya Kirinyaga zinatarajiwa kuimarishwa zaidi kufuatia kuanzishwa kwa zahanati mpya na serikali ya kaunti. Vituo vya hivi punde vya Kiandai katika wadi ya Baragwi na Kiandangae katika wadi ya Kiine tayari vinahudumia mamia ya wagonjwa kila wiki na hivyo kupunguza safari ndefu na gharama kubwa kusafiri kutafuta huduma za matibabu katika miji mikubwa. Zahanati za Kiandai na Kiandangae sasa zinahudumia takriban wagonjwa 100 kila siku. Kwa wakazi wengi wa Kirinyaga, vituo hivyo vya afya havimaanishi tu upatikanaji rahisi wa matibabu ili kurejesha utu na kupunguza matatizo ya kifedha.
And people in this area have really appreciated the opening of the facility. They have appreciated the services that we are offering here, and they are so much pleased to have a facility like this opened near them, since they were traveling to various places with a big distance.
The most cases that we have been finding in this place is the upper respiratory, and we have been able to manage with supply of essential drugs being at 95%. Then the maternal health care, which is very important in the pillars of establishing of PHC, which is the primary health care. We have been able to cover at least 21% of the mother seeking antenatal services.
Hospitali hii itakuwa ina serve zaidi ya watu 6,000, more than 6,000 people, na itasaidia sana hawa watu kwa sababu walikuwa wanaenda safari ndefu kwa hospitali za Sagana na ile zile zingine kwa upande wa Baricho. Tunafurahi sana na nimesikia vile mheshimiwa wenyu amesema. Kwa hii hospitali tutakuwa tuna, ni kwa sababu ni dispensary, tutakuwa tunapatiana services za maternal health care, za watoto child care, kuna pia laboratory na pia tumeweka pharmacy na mumeona kuko na dawa, si ndio?
Kwingineko, mtazamaji, washirika wa karibu wa marehemu aliyekuwa mbunge wa